Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko na Juma Lokole pamoja na mke mkubwa wa Isiaka Mtoro, Sabra.
Sabra. Mke mwenzie Queen DARLEEN.
Juma Lokole bwana, ya Juma Lokole bwana waga na anamfuatilia sana, lakini kumfuatilia huyu Sabra ni kwa njia ya kumponda.
Huwa anampondea, anamkandia.
Anampondea sababu si unajua tena yeye na WCB ni damu damu, kwa hiyo hawezi kuonekana anamsifia mke mwenzake na Queen DARLEEN wakati sasa hivi design kama kunaonekana kwamba hawaelewani.
Ya kweli. Wakati Queen DARLEEN yupo ni dada wa bosi. Kwa hiyo tena ukionekana unasaliti nanili dada wa bosi, unaenda kumshabikia mwanamke mwingine, inakuwa sio ushikaji ambao hawaelewani.
Chama ambao hawaelewani.
Kwa hiyo inaonekana wewe ndio unatumwa hata dawa. Wewe ndio unatumwa kuja kuniloga kwa sababu utakuwaje karibu na mtu ambaye mimi hatupatani.
Kweli.
Lakini sio mbaya, lakini unaweza kuwa naye peace yule na wewe ukawa naye peace wote. Kwa sababu wewe unakuwa, yani wewe ni binadamu, utakuwa unaweza kujiweka pote. Mimi bana huyu fresh namuelewa na wewe nakuelewa pia.
Nakubali.
Inawezekana pia.
Sasa Juma Lokole bwana, kitu ambacho amekifanya ni kwamba amechukua hapa video huyu hapa mke wa Isiaka Mtoro alikuwa ameiweka kwenye akaunti yake ya Instagram kule kwenye Insta story, video ambayo inamuonesha anasikiliza ngoma ya Zuchu pamoja na Rayvanny Vanny Boy, my number one, au sio?
Yep.
Au number one.
Number one.
Juma Lokole sasa ukisikiliza huu wimbo kwa background zile utasikia sauti ziko zinaongea.
Kuna watu wanaongea.
Utasikia kuna watu wanaongea wanasema kwamba mdada huyu bwana ana furaha kwa sababu ameuza nyumba. So anaulizwa, nasikia umeuza nyumba bwana? Anakubali ndio. Ameuza nyumba ya urithi Kariakoo.
Kariakoo. Ana pesa sasa hivi za hatari.
Sasa Juma Lokole likawa neno bwana.
Akapatia hapo kitu.
Kwamba kumbe bwana ameuza nyumba ya urithi bwana. Ndio maana ana furaha.
Mambo ni burudani kweli.
Unajua zile. So baada ya kuja kuposti hapa naona hadi Esma mwenyewe akashangaa kweli kweli, lakini Esma yeye akaweza kumsifia huyu mdada. Juma Lokole kitu ambacho amekiandika baada ya kuipata hiyo video na sauti hizo nyuma ya mziki zinasikika kwamba anaulizwa Sabra vipi bwana, umeuza nyumba? Akasema ndiyo nimeuza nyumba.
Okay.
Hapa naona Juma Lokole akaja akasema kwamba nasikia wameuza nyumba Kariakoo katika zile nyumba zao nne. Anasema si umesikia mazungumzo ya huko nyuma, mnasema eti ana mimba, mbona sioni? Watu wa Insta bwana waongo kweli.
Of course ilikuwa imetrend sana ya kwamba ana mimba. Huyu dada ni mjamzito, si dada ya.
Kweli.
Walikuwa wanaongea sana mara Isiaka sasa hivi naona mapenzi yameanza kurudisha kwa mke mkubwa sababu naye pia ni mama mwenye mjamzito. Huenda inaweza kuwa hivyo kwa sababu mimba ikiwa changa haionekani, kwa sababu Juma alikuwa anataka afikie hapo tu akiangalia tu hivyo sema hapa ana mimba. Inaweza hata miezi mitatu lakini haionekani. Kuna wengine mpaka wanaenda miezi mitano mimba bado haijatoka, inategemeana na umbo la mtu. Ukiwa na umbo kubwa maana yake hata mimba kuiona inakuwa ni changamoto. Lakini ukiwa na umbo la mamisi, mimba tu wiki moja imeshatoka tumbo, yani unaonekana kama vile umeshiba, kumbe ndo kwanza ndo kameingia kakijusi.
Kwa hiyo kumbe walikuwa wanasema na mimba bwana.
Ya wanasema wana hizi skendo zipo sana, nimeshaziona sana kwamba Sabra ni mjamzito. Huenda anaweza kawa hivyo kwa sababu zinaanzaga hivyo na kweli inakuja kuwa na tukio linakuja kuonekana.
Okay.
Inakuwa kama vile kwa Queen unajua alianzaga hivyo hivyo, mimba mimba mimba, lakini mwisho wa siku tukaja tukaliona kweli mara mambo ya baby shower hiyo nini burudani.
Sasa hapa naona Esma akaja akacomment na kusema kwamba nimependa, huyo ni timu Wasafi kabisa, dam dam.
Kwa hiyo alichofurahia ni kuona nasikiza
Ni kuona anasikiliza ngoma ya Rayvanny pamoja na Zuchu.
nyimbo za Wasafi. Kwa hiyo ndio kitu kilichomfurahisha. Jamani, kwa vingine alikuwa hajapenda.
Havimuhusu.
Okay.
Naona hapa Juma Lokole akaja akacheka kweli kweli baada ya Esma kuandika hivyo. Huyu mwingine anasema kwamba nachokupendea hujui kuficha jambo, barikiwa sana Esma Platnumz. Kwa sababu kwamba kwa sababu humpendi Queen, lazima umpende huyu mdada.
Unajua hizo waga zipo sana hizi kwamba Esma na Queen kama vile huwa hivi wana siku hizi kwamba kama vile hawako sawa.
Kwamba azivi siku hizi.
Ndio maana hata siku ile kwenye Ask Me a Question aliweza kuuliza swali, vipi kuna tatizo gani kati ya wewe na Queen? Kwani siku hizi kama vile akasema mbona hamna tatizo, hamna kitu chochote, lakini zinazoendelea mtandaoni ni kwamba watu wawili hawa kuna kitu hawako sawa. Huenda inaweza kawa kweli.
Huyu mwingine anasema kwamba Esma, adui wa adui yako ni rafiki yako.
Ndo wale wale kwamba adui ni rafiki, kwa maana yake ni adui yake na nani?
Adui yako.
Ni adui anavyomaanisha ni adui wa Queen, kwa sababu na huyu hapa ni adui na wa Queen, ye basi adui wa Queen anakuwa ni rafiki wa Esma. Mambo ni moto.
Huyu anasema kwamba why Esma ampendi Queen, kuna nini kati yao? Mimi naona ni siri ya familia. Anasema kwamba ampendi eti da Esma upendi kweli? Hebu tueleze basi.
Watu wataka wajue ukweli.
Wataka kufahamu ukweli bwana. Kwa sababu kwamba Esma Queen dada yangu, undugu wa tumbo moja tu, wengine hawa wanakumalizia haswa. Ana maana gani huyo? Kwamba wanakumaliza haswa ka Sijui ana maana gani.
Kumaliza.
Kwa sababu kwamba Esma kama vile hupatani na DARLEEN hivi, si kwa hii comment I say.
Moto. Mambo wananchi wanaweza kakuza vitu wakachochea vitu na vikawa kweli kwamba hawa watu hawapatani, kumbe maskini wa Mungu watu wako fresh, wako poa kabisa, yani ila tu maneno, ila sometimes watu yani yale zile misemo za kwamba lisemalo lipo, huwa siku hizi nimeshaanza kuziamini sana.
Huyu mwingine anasema kwamba mume ndo kasema na mimba, yeye Sabra hajasema na mimba, na Mungu atamjali na yeye atazaa. Kumbe mwanamume ndo alisema.
Kumbe ndo alitaja mume wake kwamba ni mjamzito.
Anasema kwamba mnamuonea Queen wivu, ndoa yake ya vishindo haijadumu, wenzie ndoa ya kinyonge lakini ina amani.
Kwa hiyo nani sasa huyo anamaanisha kwamba Esma anamuonea wivu Queen DARLEEN, ndoa yake ya kinyonge, ya kishindo, lakini hapo ndoa yake ni ya kinyonge, imedumu.
Queen Ilikuwa ni ya kishindo? Unaona?
Tayari sana.
Kwa sababu kwamba Esma sio vizuri bwana. Bado anasema kwamba bado Queen ni jamaa yako wa familia tu. Usiwape faida waja, mtazidi kufanya Mondi azidi kuonekana mnamwendesha vibaya.
Yaani watu na mambo. Unajua wanashindwa kuelewa connection iliyopo hapo, yani comment ya Esma kusema vile na kusema kwamba hivi Queen kwa sababu mpende ndio maana unampenda huyu. Mbona kitu kidogo sana tu kusema vile.
Kwamba wewe Queen, wewe Unachompendea.
Yani kwamba wewe ni shabiki, unachompendea ni shabiki wa WCB. Maana yake wote, yani hadi wakina nyimbo za kina Queen wote maana yake si Wasafi pale pale. Lakini bado watu
Umeingia sasa kwamba oho, Yuda kaingia kazini, Esma hujapona vizuri ujue. Tulia kwanza. Kwa sasa kwamba Esma wewe una roho mbaya kwa dada yako, ila ndoa yake imebarikiwa. Oho. Kwa sasa kwamba Juma Lokole wewe sio poa, ni kiboko ya mjini. Kwa sasa kwamba Esma anapenda mziki mzuri, haijalishi uwe Wasafi ama kwa wachafu. Kwa sasa kwamba Esma unaumia sana na ndoa ya mwenzio, katulia, wewe umeachwa kila leo. Anasema kwamba kuwatia wenzako kashikashi, unaenda angalia mkato wa chumbani na kurudi kwenu. Kwa sasa kwamba Esma yani unastahili tuzo huyu dada, kwamba yani anastahili tuzo.
Hatari.
Huyu dada nyimbo za Wasafi karibia zote zipo kichwani.
Anaimba. Manake ni shabiki wa Wasafi, anapenda.
Kwa sababu kwamba Esma ila kuna mijitu mizamwamwa. Anasema kwamba sasa Esma achukio huyo dada au achukie huyo dada, kisa nini sasa? Anasema kwamba kisa mwenzie Queen, watu mna mambo kweli kweli.
Kwamba naye amchukie yule dada kwa sababu gani?
Kisa eti mwenzie Queen.
Kisa Queen, kisa Queen, kisa ni mwenzie Queen.
Amchukia?
Amemchukia Queen na mimi nimchukie?
Sorry.
Kweli.
Weka comment yako hapo chini na sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.